Jinsi ya kuishi na huyu rafiki yetu ambaye ni Roho Mtakatifu. Jinsi ya kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu. Kwa tutajifunza somo jinsi ya kuishi naye huyu Roho Mtakatifu. Jinsi ya kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu. Kuna jinsi ya kujenga mahusiano naye na jinsi ya kuishi naye. Hivi ni vitu viwili tofauti, usije ukachanganya kabisa. Kujenga mahusiano na mtu ni jambo jingine, na kuishi na huyo mtu ni jambo jingine. Kwa kila mmoja, kila mtu kuna namna ya kuishi naye. Hakuna urafiki usiokuwa na mipaka. Hakuna urafiki usiokuwa na mipaka. Kwa hiyo kuna namna ya kuishi na huyu Roho Mtakatifu. Kuna namna ya kuishi naye. Ndio maana somo letu linasema jinsi ya kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu. Tunawezaje tukaishi na huyu Roho Mtakatifu kama rafiki yetu aliye karibu? Tunawezaje kuishi na huyu Roho Mtakatifu kama rafiki yetu wa karibu? Tunawezaje kuishi na huyu Roho Mtakatifu kama rafiki yetu wa karibu? Tunawezaje? Kwa sababu tusipofahamu jinsi ya kuishi naye, tutajikuta tumeharibu mahusiano yetu na yeye. Kama hatujajifunza namna ya kuishi naye huyu Roho Mtakatifu, kuna vitu ambavyo tutavifanya kwake, tutaviona ni sawasawa na si sawasawa. Kwa lazima tukae kwa neno la Mungu tuweze kujifunza sisi ambao shauku ya mioyo yetu ni kutamani kuwa karibu mno na Roho Mtakatifu. Sisi ambao shauku ya mioyo yetu ni kutamani Roho Mtakatifu awe rafiki yetu wa karibu sana. Kwa maana yake, kama una shauku ya Roho Mtakatifu kuwa rafiki yako wa karibu sana, maana yake hili somo ni la muhimu sana kwako. Na hapa tutajifunza tu jinsi namna ambavyo tunaweza tukaishi na Roho Mtakatifu kama rafiki yetu wa karibu, pasipo kumkosea, pasipo kumhuzunisha, pasipo kumzimisha. Ndio maana neno la Bwana linasema msimzimishe Roho Mtakatifu. Msimzimishe Roho Mtakatifu. Neno la Bwana linatuagiza msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Tutawezaje kuishi na Roho Mtakatifu pasipo kumhuzunisha? Tutawezaje kuishi na Roho Mtakatifu pasipo kumzimisha? Hili ni jambo la msingi sana ambalo kila Mkristo lazima ajifunze jinsi ya kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu sana. Sasa ngoja nikuonyeshe katika mstari wetu ambao tumekuwa tukisoma mara kwa mara wa kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 13, 2 Corinthians verse chapter 13 verse 14. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 14, neno la Mungu linasema namna hii: Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Sasa nasema sasa, na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote. Tazama hicho kitu. Na ushirika, tunapoongelea ushirika wa Roho Mtakatifu, manake tunaongelea fellowship na yeye. Tunaongelea communion na yeye. So unaweza kuelewa hicho kitu. Lakini sasa point yetu iko hapa. Roho Mtakatifu alikuja duniani ili tukapate kuishi naye. Roho Mtakatifu alikuja duniani ili tukapate kuishi naye. Sasa swali linakuja, tunaishi naye vipi Roho Mtakatifu? Tunaweza kuishije na huyu Roho Mtakatifu? Tunaweza kuishi naye vipi Roho Mtakatifu? Hili ni swali ambalo nimekuwa nikijiuliza mno kwa siku nyingi kwenye maisha yangu. Kwa sababu kiu ya moyo wangu ni Roho Mtakatifu awe rafiki yangu wa karibu kuliko kitu kingine chochote. Sitaki Roho Mtakatifu nimkosee. Sitaki Roho Mtakatifu nimhuzunishe. Sitaki Roho Mtakatifu nimuumize moyo na kadhalika. Sitaki. Ninawezaje kuishi na huyu Roho Mtakatifu?
Ninawezaje kuishi na huyu Roho Mtakatifu kama rafiki yangu wa karibu? Ninawezaje kuishi na huyu Roho Mtakatifu kama rafiki yangu wa karibu? Ninawezaje? Kwa hiyo kuishi naye maana yake nini sasa? Kuishi naye maana yake uwe na ushirika naye kila siku. Kwa maana yake tunapoongelea kuishi na huyu Roho Mtakatifu, maana yake ni kuwa na ushirika naye huyu Roho Mtakatifu. Kwa lazima tuwe na ushirika naye kila siku, tuwe na ushirika naye. Kuishi naye maana yake tuwe na urafiki naye huyu Roho Mtakatifu. Kuishi naye maana yake ni kuwa na mahusiano hai naye kila siku. Ni kuwa na mahusiano hai na huyu Roho Mtakatifu kila siku. Sasa tutawezaje kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu? Tutawezaje? Hili ndio swali letu lilipo. Lazima tujifunze hatua kwa hatua kwa kadri Roho Mtakatifu anavyoweza kutusaidia. Tutajifunza hatua kwa hatua kwa kadri Roho Mtakatifu anavyoweza kutusaidia. Sasa swali tunajiuliza, je, nitawezaje kuishi na huyu Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu? Jambo la kwanza la kufanya ili uweze kuishi na huyu Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu, jambo la kwanza ambalo Roho Mtakatifu analotaka kwetu ni sisi kumpa nafasi ya kwanza kila siku. Ni sisi kumpa huyu Roho Mtakatifu nafasi ya kwanza kila siku. Kwa Roho Mtakatifu anataka awe wa kwanza kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu anataka awe namba moja kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu anataka tumpe muda. Tusiwe busy sana na vitu vya dunia, bali Roho Mtakatifu anataka awe busy na sisi. Kwa maana yake unataka ujenge mahusiano yako mazuri na Roho Mtakatifu. Unataka uweze kuishi na huyu Roho Mtakatifu kama rafiki wako wa karibu. Utawezaje kuishi na huyu Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu? Utawezaje? Jambo la kwanza ni kwa kumpa Roho Mtakatifu muda. Mpe Roho Mtakatifu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu awe namba moja. Roho Mtakatifu hataki kuchanganywa na kitu kingine chochote. Hataki. Kwa unataka kuishi naye Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu, usimweke mwanadamu kwenye nafasi ya Roho Mtakatifu. Usimweke mzazi kwenye nafasi ya Roho Mtakatifu. Usimweke mchumba kwenye nafasi ya Roho Mtakatifu. Usiweke kitu chochote kwenye nafasi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anastahili kuwa namba moja kwenye maisha yetu. Unajifunza, unataka ujue namna ya kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu. Mpe nafasi ya kwanza kwenye maisha yako kila siku. Na asiwepo mtu mwingine yoyote kwenye maisha yako wa kuichukua nafasi ya kwanza ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Usiwe na rafiki mwingine namba moja isipokuwa Roho Mtakatifu peke yake. This should be the key. This should be the key. Usiwe na rafiki mwingine ambaye anaweza kuchukua nafasi hiyo ya kwanza isipokuwa ni Roho Mtakatifu peke yake. Roho Mtakatifu awe namba moja, alafu vitu vingine vifuate. Roho Mtakatifu awe namba moja, watoto wafuate. Roho Mtakatifu awe namba moja, vitu vingine viweze kufuata. Unataka uishi na Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu sana kwenye maisha yako, mpe nafasi ya kwanza kila siku. Ukiamka asubuhi, mtu wa kwanza kupewa nafasi, mtu wa kwanza kupewa nafasi ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo hai, is a person. Ukiamka asubuhi na mapema, mtu wa kwanza kumpa hiyo nafasi ni Roho Mtakatifu peke yake. Give him time. Mpe muda wako, mpe nafasi ya kwanza yeye. Kabla hujasalimia mtu mwingine yoyote, anza na Roho Mtakatifu. Anza na Roho Mtakatifu. Anza na Roho Mtakatifu. Tazama ni kuonyeshe hiki kitu katika kitabu cha Zaburi hapa, uone Daudi anachotuambia. Hiyo ni Psalms chapter 5 verse 3. Daudi anasema hivi: Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu. Daudi anapoamka asubuhi, cha kwanza ni Mungu wake. Kitu cha kwanza ambacho nacho kukifanya asubuhi ndio inaonyesha ni kitu gani ambacho umekipa kipaumbele. Ni kitu gani ambacho umekipa nafasi ya kwanza kwa maisha yako. Saa lako la kwanza asubuhi usilitumie kufanya mambo mengine, bali litumie kumpa Roho Mtakatifu. Saa la kwanza asubuhi unapoamka, Mungu anapokuamsha salama, huo muda wako usimpe mtu mwingine, mpe Mungu wako. Unapoamshwa asubuhi na mapema, Mungu wako amekupa nafasi nyingine ya kuvuta oksijeni salama, ya kusimama na kutembea. Anza na yeye. Anza na yeye. Anza na yeye. Unaweza kujiuliza, mtumishi, ninawezaje kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki yangu wa karibu? Ninawezaje? Anza kumpa nafasi ya kwanza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akapate kuwa nafasi ya kwanza. Awe namba moja tu kwenye maisha yako kila siku. Sio anakuwa namba moja tu leo, kesho anakuwa namba mbili, kesho anakuwa namba tatu. No. Roho Mtakatifu anachotaka kwenye maisha yako, he should be number one. Anataka awe namba moja tu kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu anachotaka kwenye maisha yako, anataka awe namba moja kwenye maisha yako. Mweke namba moja. Usimweke mume wako, mke wako, usiweke watoto wako au vitu ambavyo vinaharibika. Usiweke wanadamu, usimweke rafiki wa duniani kuwa namba moja kwenye maisha yako. Usifanye hivyo. Number one, awe ni Mungu wako. Number one should be the Holy Spirit. Ni Roho Mtakatifu peke yake. Tazama Yesu alipokuwa akiamka asubuhi na mapema, namba moja alikuwa anatafuta mahali pasipokuwa na watu kwenda kuzungumza na huyo Baba. Ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu alipoanza huduma yake, hakuanza na kitu kingine, alianza na huyo Roho Mtakatifu peke yake. Mfanye Roho Mtakatifu akapate kuwa namba moja kwa maisha yako. Kama unataka kuishi na huyo Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu sana kwa maisha yako, mfanye awe namba moja kwa maisha yako. Umefungua biashara yako mpya, Roho Mtakatifu awe namba moja. Roho Mtakatifu awe namba moja. Umefika dukani kwako asubuhi, kabla hujafanya chochote, anza na huyo Roho Mtakatifu. Umepanda kwenye gari lako, kabla hujaendesha, anza na huyo Roho Mtakatifu. Umepata mchumba, anza na Roho Mtakatifu. Anza na Roho Mtakatifu. Anza na Roho Mtakatifu. Mungu amekupatia watoto, umemshika mtoto wako amezaliwa hospitalini, anza na yeye. Anza na yeye. Roho Mtakatifu anachotaka kutoka kwetu, anahitaji nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu kila siku. Kila siku. Roho Mtakatifu anachohitaji kwenye maisha yetu kila siku ni yeye peke yake awe namba moja kwenye maisha yetu. Na hii ndio ilibadilisha huduma ya Yesu kabisa. Alianza na Roho Mtakatifu na akamaliza na Roho Mtakatifu. Alianza na Roho Mtakatifu kwenye huduma yake, alimaliza na Roho Mtakatifu kwenye huduma yake. Mama, unapoingia kwenye biashara yako asubuhi, anza na Roho Mtakatifu. Unapomaliza biashara yako jioni, maliza na Roho Mtakatifu. Unapoingia kazini kwako asubuhi, ingia na Roho Mtakatifu. Unapotoka kazini kwako jioni, toka na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akawe namba moja kwako. Akawe namba moja kwako. Akawe namba moja kwako. Roho Mtakatifu akawe ni Alfa kwako. Roho Mtakatifu akawe ni Omega kwako. Unahitaji kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu sana kwa maisha yako. Mpe nafasi ya kwanza kwa maisha yako. Asubuhi unapoamka, zungumza na huyo Roho Mtakatifu. Zungumza naye. Ukiamka asubuhi, Mungu akikuamsha asubuhi salama, usianze kuzungumza na rafiki wako kimwili. Usianze kuzungumza na watu wengine, ukachukua simu yako, ukaanza kuzungumza na watu wengine, ukaanza kuzungumza na dunia, unaangalia dunia mambo yanaendaje. Unapoamshwa asubuhi na huyo Mungu wa mbinguni, mtu wa kwanza kuzungumza naye ni Roho Mtakatifu. Kwa maana huyo Roho Mtakatifu ndio namba moja kwa maisha yako. Si dunia ndio namba moja kwa maisha yako. Ni Roho Mtakatifu peke yake. Unapoamshwa na Mungu asubuhi, simu yako sio namba moja, Bali Roho Mtakatifu ni namba moja kwako. Asubuhi ukiamka, zungumza naye. Asubuhi ukiamka, msalimie, mpe heshima, mtukuze yeye, muinue yeye, mshukuru yeye. Asubuhi ukiamka, mwambie Roho Mtakatifu asante kwa kuniamsha salama. Roho Mtakatifu asante kwa kuniamsha salama. Roho Mtakatifu asante kwa kuniamsha salama. Roho Mtakatifu asante kwa siku nzuri ambayo Roho Mtakatifu umenipatia. Na utaanza kuona mahusiano yako na huyu Roho Mtakatifu yakitoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Utaanza kuona urafiki wako na huyu Roho Mtakatifu unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Urafiki wako na huyu Roho Mtakatifu. Kwa sababu urafiki na huyu Roho Mtakatifu unajengwa, urafiki wako na huyu Roho Mtakatifu unakuwa, urafiki wako na huyu Roho Mtakatifu unaimarishwa siku hata siku, siku hata siku. Ile bond yako na huyu Roho Mtakatifu kila siku inavyoongezeka, hiyo bond yako na huyu Roho Mtakatifu inazidi kuwa strong, inazidi kuwa strong, inazidi kuwa strong. Lakini ili bond yako na huyu Roho Mtakatifu iwe strong, you should give him time. Mpe muda wako, mpe nafasi yako ya kwanza. Na Roho Mtakatifu atabadilisha maisha yako kabisa. Atabadilisha maisha yako kabisa. Jambo la pili, kwa wewe unayetamani kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki, ufanyeje? Jambo la pili, jifunze kuisikiliza sauti yake kwa bidii na kuitii. Hili ni jambo la muhimu sana kwenye maisha yako. Unatamani ujifunze kuishi na huyu Roho Mtakatifu kama rafiki aliye karibu sana, lazima ujifunze kuisikiliza sauti yake kwa bidii na kuitii. Pasipo kuisikiliza sauti yake kwa bidii na kuitii, huwezi ukaishi vizuri na huyu Roho Mtakatifu. Kama hautaitii sauti yake, kama hautamsikiliza yeye kwa bidii, nini kitatokea? Utamzimisha huyu Roho Mtakatifu. Utamzimisha huyu Roho Mtakatifu. Kama hautaisikiliza sauti yake kwa bidii, kama hautaitii sauti yake, utamzimisha huyo Roho Mtakatifu. Ndio maana neno la Bwana linatuambia msimzimishe huyo Roho Mtakatifu wala msimhuzunishe. Kwa maana yake unapoipuuza sauti yake, maana yake unamhuzunisha huyo Roho Mtakatifu. Unapoacha kuitii sauti yake, maana yake unamhuzunisha huyo Roho Mtakatifu. Sasa tazama kitabu cha Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Kwa kuonyesha hiki kitu hapa. Warumi sura ya 8 mstari wa 14, Romans chapter 8 verse 14. Neno la Bwana linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Maanake wale wanaomtii yeye, anapokuwa anaongoza, anapowaambia wafanye jambo fulani, wanatii, wanamsikiliza, wanamsikiliza, wanatii. Unaweza kuuliza mtumishi wa Mungu, Roho huyu Mtakatifu anaongeaje? Roho Mtakatifu anaongea kupitia neno lake, kupitia Biblia ambayo tunaisoma kila siku. Roho Mtakatifu anaongea kupitia sauti ndogo ambayo unaisikia ndani yako. Roho Mtakatifu anaongea kupitia amani ya Kristo ambayo iko ndani yako. Roho Mtakatifu anaongea kupitia mawazo safi yanayompendeza Mungu kwenye ufahamu wako ndani yako. That's the Holy Spirit. Huyu ni Roho Mtakatifu. Anaongea kwa mawazo masafi yanayompendeza Mungu, yanaongea ndani yako. Unasikia mawazo anakuambia nenda kasali. That's the Holy Spirit. Mawazo anakuambia chukua Biblia yako soma. That's the Holy Spirit. Mawazo anakuambia usifanye jambo hili, usifanye dhambi hii. Mwili unakuambia uzini, na unashangaa mawazo, sauti fulani ndani yako inakukataza usifanye jambo hiyo. Huyu ni Roho Mtakatifu. Na ukitaka uhusiano wako na huyu Roho Mtakatifu uweze kuongezeka kwenda hatua nyingine, ukitaka uweze kuishi na huyu Roho Mtakatifu vizuri, ukiona kitu anakukataza anakuambia usifanye hiki, jifunze kuitii sauti yake. Amekwambia kupitia neno lake, usizini, usifanye uasherati, usiseme uongo. Jifunze kumtii yeye, jifunze kumsikiliza yeye.
Mtii yeye na msikilize yeye kwa bidii. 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 Kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza kinyume na neno lake hata siku moja. Hawezi kukuambia kitu ambacho kiko against neno lake. Hawezi kukuambia kitu ambacho kiko against Biblia. Hawezi kukuambia kitu kicho. Hawezi kukuambia hicho kitu. Kwa jifunze kulitii neno la Mungu. Chochote ambacho Mungu amesema kwa neno lake, hata kama gharama yake ni kubwa, kufuata kile ambacho Mungu amekisema, kifuate tu. Usiseme ngoja nifuate hiki cha shetani baadaye nitatubu. Ukitaka uishi na Roho Mtakatifu kama rafiki, hautaweza ukifanya hivyo. Uwezo ukasema ngoja nifanye, nafanya dhambi hii mara moja tu, nafanya dhambi hii mara moja tu, mara hii tu, mara hii ya mwisho, and then nitatubu, nitaenda na Roho Mtakatifu. Mahusiano yetu na Roho Mtakatifu hayajengwi namna hiyo. Ukifanya namna hiyo, hutaweza kuishi vizuri na Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu. Roho Mtakatifu anataka mtu ambaye anaitii sauti yake, mtu anaisikiliza sauti ya Mungu kwa bidii, mtu anaisikiliza sauti ya Mungu kwa bidii. Na reward inakuja baadaye pale unapomtii yeye. Reward ya kumtii yeye inakuja baadaye. Ndio maana kuna siri kubwa mno pale ambapo utakapoitii sauti ya Mungu. Kuna siri kubwa mno imefichika hapo. Ukitazama kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 28, Kumbukumbu la Torati 28, ukianzia tu mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, ngoja nikusomee hapa. Ngoja nikusomee hapa Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Tazama, Roho Mtakatifu anatuambia hapa, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, kuna baraka nyuma yake. Utakapojifunza kuitii sauti ya Roho Mtakatifu na kufanya vile ambavyo anakuagiza, hawezi kukuacha hivyo hivyo. Kuna baraka nyuma yake. Sasa ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 3 na kuendelea, utaona hizi baraka ambazo Mungu anaahidi iwapo tutakaposikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na kadhalika. Kuna ahadi nyingi ambazo zimeahidiwa hapa. Tazama hiki kitu. Lakini tazama sasa mstari wa 13 sasa. Tazama hiki kitu. Mstari wa 13. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia, na utakuwa juu tu, hui chini. Utakapoyasikiza maagizo ya Bwana, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana, ndipo utakapokuwa kichwa wala hutakuwa mkia. Sio kila mtu tu atakuwa kichwa. Biblia imeahidi, Mungu ameahidi, yule mtu atakayeitii sauti ya Roho Mtakatifu, huyu atakuwa kichwa wala hatakuwa mkia. Ndio maneno ya Bwana anasema Deuteronomy 28 verse 13, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini, utakaposikiliza maagizo ya Bwana. Na wakati mwingine unashangaa labda ni Mkristo anachukua mstari huu anaukiri kwamba Bwana umeahidi tutakuwa vichwa tu wala hatutakuwa mkia, lakini hataki kutii sauti ya Roho Mtakatifu, hataki kutii maagizo yake, hataki kulitii neno lake. Ukitaka ahadi hizi ambazo Mungu ameahidi kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 13, ukitaka ahadi hizi ziwe halisi kwako, jifunze kuitii sauti yake Roho Mtakatifu. Ndio maana tumeona mstari wa kwanza, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, itakuwa utakapoitii sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kwa bidii, baraka hizi zitakufuata. Mstari wa 13, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, na utakuwa juu tu wala hauwi chini, utakaposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako.
Tazama hicho kitu. Tazama hicho kitu. Mstari wa 14. Msipokengeuka katika maneno niliyoamuru leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala mkono wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Mstari wa 15. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usipotaka, it's your choice. It's your choice to listen to God's voice or to ignore it. It's your choice to listen to the Holy Spirit's voice or to ignore it. Kuisikiza hiyo sauti ya Roho Mtakatifu au kuignore, it's our choice. Lakini mstari wa 15 anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia lahana hizi zote na kukupata. Maana yake kuna matatizo pale tunapo ignore sauti ya Roho Mtakatifu. Kuna mabalaa pale tusipoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wetu. Lakini kuna baraka pale ambapo tunapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, tunapokubali kuitii sauti yake. Kuna blessing. Many blessing. Ukisoma kwenye neno la Bwana utaona kuna blessing nyingi tu tukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa kama tunakubali kuitii sauti ya Roho Mtakatifu, kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wake, maana yake tumekubali Roho Mtakatifu awe rafiki yetu wa karibu. Kama tumekubali kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wetu, kama tumekubali kuitii sauti yake, kutii maagizo yake, maana yake tumekubali Roho Mtakatifu kuwa rafiki yetu wa karibu. Jambo jingine, jinsi ya kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu. Nitawezaje kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu? Nitawezaje sasa? Anza kuishi kwa kumtegemea. Hilo ni jambo la tatu. Anza kuishi na Roho Mtakatifu kwa kumtegemea. This is very important. Hili ni jambo la muhimu sana. Ukitaka uishi na Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu, anza kujifunza kumtegemea Roho Mtakatifu. Anza kujifunza kumtegemea. Anza kuishi kwa kumtegemea. Anza kuishi kwa kumtegemea. Anza kuishi kwa kumtegemea Roho Mtakatifu. Anza kuishi kwa kumtegemea Roho Mtakatifu. Usijifunze kutokutegemea wanadamu. Jifunze kutokutegemea nguvu zako. Jifunze kutokutegemea akili zako, bali jifunze kumtegemea Roho Mtakatifu peke yake. Unataka kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki? Nitawezaje kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki? Anza kuishi kwa kumtegemea. Anza kuishi kwa kumtegemea. Mtegemee yeye katika kila hali, mtegemee yeye, wala usitegemee akili zako. Roho Mtakatifu anapoona unategemea wanadamu au watu ambao Mungu amekuinulia kukusaidia, wewe unawategemea hao watu na kuwafanya kuwa ni kinga yako na kuwafanya kuwa msaada wako, na Roho Mtakatifu unamuondoa, unamweka pembeni, unaweka wanadamu kwenye nafasi ya Roho Mtakatifu. That's very dangerous. Hiyo ni hatari sana. Roho Mtakatifu hataki hicho kitu. Roho Mtakatifu anataka yeye ndio awe msaada wetu. Roho Mtakatifu anataka yeye ndio awe kimbilio letu. Roho Mtakatifu anataka yeye ndio awe mshauri wetu. Roho Mtakatifu anataka yeye ndio awe kiongozi wetu. Yeye ndio awe kila kitu kwetu. Kwa jifunze kuishi kwa kumtegemea. Kwa anza kumtegemea Roho Mtakatifu leo. Kabla ya hujafanya jambo lolote, jifunze kumtegemea yeye. Jifunze kumtegemea yeye. Ngoja nikuonyeshe hapa katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Neno la Bwana linasemaje? Neno la Bwana linasema hivi. Hiyo ni Proverb chapter 3 verse 5. Neno la Bwana linasemaje? Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa tumtumaini Bwana wala tusizitegemee akili zetu wenyewe. Kwa hiyo usitegemee akili zako wala usimtegemee mwanadamu. Mwanadamu yoyote yule, au amekupa mtaji, amekupatia kitu chochote, usijifunze kumtegemea. Usijifunze kumtegemea. Usijifunze kumtegemea. Kwa kuonyesha katika kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Amebarikiwa. Lakini ukitazama mstari wa 5, kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5, Jeremiah 17 verse 5, Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa unapomtegemea mwanadamu na kufanya kuwa ni kinga yako na kumfanya kuwa msaada wako, maanake mwanadamu anaichukua nafasi ya Mungu, mwanadamu anachukua nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Mtu huyo amelaaniwa. Usimfanye mwanadamu kuwa ni tegemeo lako, bali mfanye Roho Mtakatifu tegemeo lako. Anza kuishi kwa kumtegemea Roho Mtakatifu kila siku. Ishi kwa kumtegemea Roho Mtakatifu kila siku. Roho Mtakatifu, tegemee Roho Mtakatifu kila siku. Tegemee Roho Mtakatifu kila siku. Tegemee. Jambo la nne, jinsi ya kuishi na huyu Roho Mtakatifu. Nawezaje kuishi na huyu Roho Mtakatifu? Nawezaje kuishi naye huyu Roho Mtakatifu? Nawezaje kuishi naye Roho Mtakatifu? Ninawezaje kuishi na huyu Roho Mtakatifu pasipo kumkosea? Ninawezaje kuishi na huyu Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu? Jambo la nne, mshirikishe katika kila kitu. Anza kumshirikisha Roho Mtakatifu katika kila kitu kwenye maisha yako. Unataka kuishi na huyu Roho Mtakatifu kama rafiki aliye karibu sana? Anza kujifunza kumshirikisha Roho Mtakatifu. Shirikishe mambo yako, hata yale madogo kabisa unayoona sio ya muhimu. Tujifunze kumshirikisha Roho Mtakatifu. Wapendwa, tujifunze kumshirikisha Roho Mtakatifu. Kama tunataka Roho Mtakatifu awe rafiki yetu wa karibu, kama tunataka tuweze kuishi na huyu Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu, kwa sababu watu wengi wanampokea Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yao, lakini hawajui namna ya kuishi naye. Hawajui namna ya kuishi naye. Hawajui namna ya kuishi naye. Wamempokea lakini hawajui namna ya kuishi naye. Sasa katika somo hili tunajifunza sasa namna ya kuishi naye Roho Mtakatifu kama rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kuona matokeo kwenye maisha yetu. Kwa sababu kama tukiishi na huyu Roho Mtakatifu kama rafiki yetu wa karibu, tutaanza kuona matokeo kwenye maisha yetu, tutaanza kuona matokeo katika maisha yetu ya rohoni, tutaanza kuona matokeo katika maisha yetu ya rohoni, tutaanza kuona matokeo katika maisha yetu ya rohoni. Kwa jifunze kumshirikisha Roho Mtakatifu. Mshirikishe kila kitu kwenye biashara yako, mshirikishe yeye. Roho Mtakatifu, kuna hiki, kuna hiki. Kwenye ndoa yako, unapitia changamoto kwenye ndoa yako, mume wako amekuumiza moyo, uwe wazi mbele za Roho Mtakatifu. Mbele Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu, mume wangu ameniumiza moyo. Lakini Roho Mtakatifu, mke wangu ameniumiza moyo. Roho Mtakatifu, nisaidie. Mtoto wangu ameniumiza moyo, nisaidie. Anza kumshirikisha yeye hatua kwa hatua. Kama jinsi ambavyo tunaweza kuwashirikisha hata wanadamu marafiki zetu mipango yetu, mawazo yetu, vitu ambavyo tunavyotaka kuvifanya, tunawashirikisha wanadamu marafiki zetu. Si zaidi huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba ametupatia kama msaidizi kwetu. Kama tunaweza tukawashirikisha marafiki wa dunia mipango yetu, kama tunaweza tukawashirikisha marafiki wa dunia mipango yetu, si zaidi sana huyo Roho Mtakatifu ambaye ni mshauri wa ajabu ambaye Roho Bwana ametupatia. Tazama hicho kitu. Na kwa sababu tumesahau kumshirikisha Roho Mtakatifu, tumesahau kumweka Roho Mtakatifu kwenye nafasi yake kwenye maisha yetu, ndio maana unakuta tunashirikisha mipango yetu kwa watu ambao sio sahihi.
Tunaweza kuelewa hicho kitu? Kwa sababu Roho Mtakatifu tumemweka pembeni, hatujui namna ya kuishi naye, hatujui namna ya kumshirikisha mambo yetu. Tumeenda kushirikisha watu ambao ni madestiny killers, na wao wamekuja kukill destiny zetu, wamekuja kuua hatima za maisha yako, wamekuja kuua biashara yako, wamekuja kuua uchumba wako. Ulienda kumshirikisha mtu ambaye hakustahili kuambiwa hivyo vitu. Sio kila mtu ni wa kumshirikisha mambo yako. Sio kila mtu ni wa kumweleza mipango yako. Sio kila mtu wa kumwambia siri zako. Mtu sahihi na wa kweli wa kumwambia siri za maisha yako ni Roho Mtakatifu peke yake. Roho Mtakatifu ndiye Mungu peke yake ambaye Mungu ametupatia kama msaidizi wa kupelekewa shida zetu, wa kushirikishiwa, wa kumshirikisha mambo yetu. Mshirikishe yeye mambo yako. Roho Mtakatifu peke yake ndo anayestahili kuambiwa siri za maisha yako. Roho Mtakatifu ndio mtu sahihi na wa kweli anayestahili kuambiwa kila kitu, sio wanadamu. Sio wanadamu. Kuna watu waliwahi kupata wachumba, wakaenda kuambia rafiki zao wa duniani waliowaweka namba moja kwa maisha yao, na marafiki wa duniani wakawageuka. Akashangaa rafiki aliyekuwa rafiki wa karibu akaenda kumchukua yule mchumba na akaolewa naye. Kwa nini? Alimshirikisha mtu ambaye sio sahihi. Tujifunze kumshirikisha Roho Mtakatifu maisha yetu hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, na sio wanadamu walioharibikiwa, na sio wanadamu walioharibikiwa. Mwanadamu leo unaweza ukamshirikisha jambo fulani kwa maisha yako, kesho kalikuta nje, kesho kalikuta mtaani. Mwanadamu unaweza ukamwambia jambo fulani, ukamshirikisha jambo lako fulani, ukamshirikisha mpango wako kwamba unataka kununua kitu hiki, unataka kufanya kitu hiki, ni siri yako tu. Lakini ukaenda kwa rafiki yako mpendwa unayempenda sana, unayemwamini, rafiki yako unayemuona ni rafiki yako wa karibu, ukamwambia, kesho nalikuta mtaani, kesho nalikuta kazini kwako limeenea. Umepitia changamoto kwenye ndoa yako, unaenda kumshirikisha rafiki yako mpendwa, kesho nayakuta ofisini kwako. Tujifunze sehemu sahihi na sehemu ya kupeleka mahitaji yetu ni kwa Roho Mtakatifu peke yake. Tujifunze kumshirikisha yeye kila siku. Kwa nikuonyeshe kitabu cha Yohana 15. Yohana 15 mstari wa 5. Tazama Yesu anaongea hapa mwenyewe. Yesu anasemaje hapa? Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 5, neno la Bwana linasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Tazama Yesu anachosema, pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Pasipo yeye hatuwezi kufanya neno lolote. Kwa without him sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Without the Holy Spirit sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. We need him. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Pasipo yeye hatuwezi kufanya jambo lolote. We need him. Ndio unaweza kuona hata kwenye huduma ya Yesu, kabla ya Roho Mtakatifu kuja juu ya Yesu, Yesu hakufanya jambo lolote. Lakini tunaona Roho Mtakatifu alipokuja juu yake, tunaona mambo ambayo ya ajabu na kushangaza ambayo Bwana Yesu aliyoyafanya. Yalikuwa ni mambo makubwa na ajabu ya kushangaza ambayo Roho Mtakatifu aliyafanya. Makubwa na ajabu ya kushangaza ambayo Roho Mtakatifu aliyafanya. Pasipo yeye hatuwezi kufanya neno lolote. Pasipo yeye. Kwa maana yake tunamhitaji yeye. Unataka ujue jinsi ya kuishi na huyo Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu, lazima ujifunze jambo la tano, lazima ujifunze kuepuka mambo yanayoharibu urafiki wako na Roho Mtakatifu. Lazima uyajue mambo ambayo yanaweza kuharibu urafiki wako na Roho Mtakatifu. Na lazima ujifunze namna ya kuepuka mambo yote ambayo yanaweza kuharibu uhusiano wako na Roho Mtakatifu.
Lazima ujifunze hicho kitu, kuepuka mambo yote ambayo yanaweza kuharibu uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa na mahusiano na mume wako au mke wako, lakini kuna mambo ambayo ukifanya yanaweza kuharibu uhusiano wako na mumeo, au mambo unaweza ukafanya kuharibu uhusiano wako mzuri na mkeo. Na kwa Roho Mtakatifu hivyo hivyo, kuna mambo ambayo yanaweza kuharibu mahusiano yako, yanaweza kuharibu urafiki wako na Roho Mtakatifu. Hakuna urafiki usiokuwa na condition. Kwa urafiki na Roho Mtakatifu na condition zake. Na neno la Mungu limetuambia, neno la Mungu limekuwa very clear. Kwa maana yake hakuna urafiki ambao usiokuwa na mipaka. Kwa hiyo urafiki wetu sisi na huyu Roho Mtakatifu una mipaka. Kwa lazima tujifunze kuepuka mambo ambayo yanaweza kuharibu uhusiano wetu na Roho Mtakatifu. Ndio maana ngoja nikusomee hii Waefeso 4:30. Waefeso 4:30. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Hiyo ni Ephesians chapter 4 verse 30. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, msimhuzunishe. Kwa lazima tuepuke mambo ambayo yanaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Maanake tunapomhuzunisha tunaharibu au tunadhoofisha mahusiano yetu na huyo Roho Mtakatifu. Tunaweza kuelewa hicho kitu. Kwa kuonyesha mambo kadhaa tu ambayo yanaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza mojawapo ambalo linaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu ni dhambi ya makusudi. Pale unapofanya dhambi makusudi, hicho kitu kinamhuzunisha sana Roho Mtakatifu. Mtu anafanya kitu kwa makusudi na anajua ni kosa, anafanya makusudi. Wakati mwingine anasema nitatubu baadaye, kwa nifanye tu. Anafanya makusudi na anasema kabisa nitatubu baadaye, au nafanya hii mara moja tu alafu ninaacha kabisa. Hilo ni jambo ambalo linamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kitu kingine ambacho kinamhuzunisha Roho Mtakatifu ni kukosa unyenyekevu. Ni kukosa unyenyekevu mbele zake. Neno la Bwana linasema tujishushe, tunyenyekee chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye Mungu atatuinua kwa wakati wake. Roho Mtakatifu anataka tunyenyekee, tuwe humble mbele zake, tujishushe mbele zake. Ukiwa na kiburi mbele za Roho Mtakatifu, unaharibu mahusiano yako na yeye. Jambo jingine ambalo linamhuzunisha Roho Mtakatifu ni kukataa maonyo yake. Pale Roho Mtakatifu anapokuonya usifanye hiki, Roho Mtakatifu anakufundisha fanya hivi, wewe unafanya kinyume, pasipo kuitii sauti yake, pasipo kumsikiliza. Hivyo ni vitu ambavyo vinamhuzunisha Roho Mtakatifu. Unagoma kusamehe, hutaki kusamehe, chuki, husuda, wivu, ugomvi. Hivyo ni vyote vitu ambavyo vinamhuzunisha Roho Mtakatifu. Hutaki kusamehe, hutaki kumsamehe mzazi wako, hutaki kusamehe mtoto wako, hutaki kumsamehe mtu fulani, jirani yako, bosi wako amekukosea, mchumba wako amekukosea. Hutaki kusamehe, sitaki kusamehe, sitaki kusamehe. Hivyo ni vitu ambavyo vinamhuzunisha huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili uweze kuishi na huyo Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu, lazima ujifunze kuepuka vitu ambavyo vinaweza vikaharibu uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Na siku tukipata muda tutaenda kujifunza kwa undani kabisa somo hilo, vitu ambavyo vinaweza kuharibu mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Tutaenda ndani zaidi kujifunza jambo hilo ili uweze kuviepuka. Kwa sababu ili uweze kuishi naye Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu, lazima tuepuke kufanya vile vitu ambavyo vinaweza kuharibu mahusiano yetu na yeye. Jambo la sita, unawezaje kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu? Jifunze kuomba naye. Omba pamoja na Roho Mtakatifu ni jambo la muhimu sana. Ni jambo la sita. Utawezaje kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu sana? Jifunze kuomba na Roho Mtakatifu. Omba katika Roho. Usiombe peke yako, omba naye. Omba naye. Jifunze kuomba naye. Jifunze kuomba naye. Unapoomba na Roho Mtakatifu, unapoomba na yeye, Ninaweza kusema hii ndio level ya juu sana na ya ndani sana ambayo iko too deep katika urafiki kati ya Mkristo na mwamini, kuomba katika Roho, kuabudu katika Roho. Maanake kuabudu katika Roho, maanake ni kuabudu pamoja na yeye. Kuimba katika Roho, maanake ni kuimba katika yeye, ni kuimba pamoja naye. Huimbi peke yako, huimbi kwa akili zako, huombi kwa akili zako, huombi kwa akili zako, bali unaomba katika Roho Mtakatifu. Huombi kwa nguvu zako, huombi kama wewe uonavyo, unaomba kama Roho aonavyo. Unaomba kama Roho atakavyo. Unaomba kama Roho apendavyo. Omba pamoja na Roho Mtakatifu. Sasa ngoja nikuonyeshe hapa. Ngoja nikuonyeshe hapa katika kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Ngoja nikuonyeshe hiki kitu hapa. Kadhalika Roho naye, in Romans chapter 8 verse 26. Neno la Bwana linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa Roho Mtakatifu huwa anatusaidia pale ambapo tulipo na udhaifu, kwa maana sisi ni dhaifu. Kwa tunamhitaji Roho Mtakatifu aweze kutusaidia sisi watoto wake katika madhaifu yetu. Kwa kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Kwa sisi hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho Mtakatifu, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa kazi moja hapo ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini ni kutuombea. So unaweza kuelewa hicho kitu. Kazi moja hapa ya Roho Mtakatifu ni kutuombea sisi. Hatuombewi na wafu. Watu wengine wanachanganya kidogo. Ukisoma kwenye Biblia yako utaona assignment moja hapo ya mtu kutuombea. Kuna watu wawili ambao Biblia imewataja, ambao sura hii ya 8 inatuonyesha watu wawili ambao wanatuombea mbinguni. Mmoja wapo ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. He there for you. Tazama huu rafiki yako mzuri, Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yako kukuombea, na yuko hai, hajafa. Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. He there for you. Yupo kwa ajili yako. Ameletwa kwa ajili ya kukusaidia. Ameletwa kwa ajili ya kutusaidia sisi, kutusaidia kuomba jinsi Mungu apendavyo. Na huyu sio malaika. Roho Mtakatifu sio malaika. Roho Mtakatifu sio mtakatifu aliyekufa huko nyuma, sio wazazi wetu waliokufa huko nyuma. No, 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 no. Roho Mtakatifu ni Mungu halisi. He the Spirit of God. Ni roho ambayo iko ndani ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14 inakwambia huyo Roho Mungu ndio anayechunguza moyo wa Mungu, anachunguza ndani kabisa na kujua moyo wa Mungu. Roho Mtakatifu anachunguza siri za Mungu, mafumbo ya Mungu, kwa maana anaishi ndani yake. Paulo anasema katika kitabu cha Warumi hapa, kama roho ya mwanadamu iliyo ndani ya mwanadamu inazijua siri zote zilizo ndani ya mwanadamu, na ndivyo ilivyo roho ya Mungu inazijua siri zote za Mungu na mafumbo yake yote. Roho Mungu anajua mipango yote ya Mungu. Roho Mungu anajua mapenzi yote ya Mungu, kwa sababu anaishi ndani ya huyo Mungu. Ndio maana usiombe peke yako, kwa sababu ukiomba peke yako wewe hujui kuomba ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu atakuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ndio maana wakati mwingine unaomba, unaona machozi yanatoka na lugha zinabadilika, unaanza kunena kwa lugha. Usiache, endelea, endelea. Kwa maana unapokuwa unanena kwa lugha, maana yake ni wewe unaomba pamoja na Roho Mtakatifu. Maana yake unaomba kwa kadri Roho Mtakatifu alivyokujalia kutamka. Kwa ni watu wawili wanaomba pamoja. Roho Mtakatifu anakupa maneno ya kusema. Roho Mtakatifu anaipa roho yako maneno ya kusema. Ndio maana ni muhimu sana kwa Mkristo kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. It's very important. Kwa maana unapokuwa unaomba katika Roho, ni Roho Mtakatifu anakuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. So unaweza kuelewa hicho kitu. Oh, hallelujah.
Omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni, omba Mungu, omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni. Kwa Roho Mtakatifu ndo anayetuombea, ndo anayetuombea. Roho Mtakatifu ndo anayetuombea, ndo anayetuombea, ndo anayetuombea. Roho Mtakatifu, kaa naye vizuri, mshirikishe yeye, mshirikishe, mshirikishe. Sio wewe unaongoza maombi, mwache Roho Mtakatifu aongoze maombi yako. Unapokuwa kwenye maombi yako, sio wewe unaongoza maombi, bali mwachilie Roho Mtakatifu aweze kuongoza maombi yako. Mwache Roho Mtakatifu aweze kuongoza maombi yako. Usimuongoze Roho Mtakatifu, bali muache Roho Mtakatifu akuongoze wewe. Usimuongoze Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, bali muache Roho Mtakatifu aongoze maisha yako. Kubali kuongozwa na huyu Roho Mtakatifu. Utawezaje kumuongoza Roho Mtakatifu wakati una miaka 20 tu hapa duniani? Utawezaje kumuongoza Roho Mtakatifu wakati una miaka 30, miaka 40, miaka 70, miaka 80, miaka 100, 150 hapa duniani? Wakati Roho Mtakatifu amekuwepo toka enzi na enzi, tangu misingi ya dunia hii haijaumbwa, ye Roho Mtakatifu alikuwepo. Ye Roho Mtakatifu alikuwepo. Mwache Roho Mtakatifu akuombee. Mwache Roho Mtakatifu akuongoze. Mwache Roho Mtakatifu akuongoze. Huwezi ukajiongoza we peke yako baba yangu. Huwezi ukajiongoza we peke yako mama yangu. Mwache Roho Mtakatifu akuongoze. Mwache Roho Mtakatifu akuombee. Mwache Roho Mtakatifu akuombee. Kwa sababu unapoomba kwa kina, unapoomba katika Roho Mtakatifu, unakuwa unaomba kwa kina, too deep, too deep, too deep, too deep, too deep. Mungu wa mbinguni akubariki. Omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni. Kwa pointi yetu ya sita, unataka kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki, jifunze kuomba pamoja na huyu Roho Mtakatifu. Usiombe peke yako, usimuongoze Roho Mtakatifu, mwache Roho Mtakatifu akuongoze wewe. Mungu akubariki. Nataka niombe na mtu ambaye hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Upo unanisikiza sasa na hujaokoka, umesikia neno la Mungu hili, jinsi ya kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu. Jinsi ya kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu. Nitawezaje kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu? Umesikia jambo hili. Na huwezi ukaishi na Roho Mtakatifu kama rafiki aliye karibu kama hujampokea kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa safari yako ya kuanza kuishi na Roho Mtakatifu kama rafiki, jambo la kwanza ni lazima umpokee Roho Mtakatifu. Lazima umpokee Bwana Yesu. Mwamini Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mkubali Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakapomwamini Bwana Yesu, utakapomkubali Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho Mtakatifu atakuja kukaa ndani yako, na Roho Mtakatifu atafanya makao ya milele ndani yako. Uko tayari? Unasema, mtumishi, nimeishi maisha ya dhambi, imetosha sasa. Na hayo maisha ya dhambi ndio kufanya uwe mbali sana na huyu Roho Mtakatifu, ili kufanya uwe mbali sana na huyu Mungu. Nasema, mtumishi, nimesikia injili ya Kristo Bwana Yesu, nimesikia habari njema za wokovu, Nimesikia habari njema za huyu Roho Mtakatifu. Mtumishi, nataka niokoke leo. Weka mkono wako kulia kwenye moyo wako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Nisamehe e Bwana Yesu. Nitakase na kuniosha kwa damu yako. Niwe safi kabisa. E Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, ukatawale maisha yangu. Ukawe rafiki yangu wa karibu. Ukawe rafiki yangu wa karibu. Ukanipe nguvu za kuishinda dhambi. Ukanipe nguvu za kushinda vishawishi. Katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana Yesu kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kwani Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utatuandikia kwa namba ambayo inapita kwenye screen yako. Andika, mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sisi tutakutumia mwongozo wa maombi kadha wa kadha utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Andika tu, mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sisi tutapokea message yako na tutakujibu pia. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki.
Aliyeniokoa sasa nakupenda. Yesu nakupenda, umali yangu anasa dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda. Yesu nakupenda, umali yangu anasa dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda. Yesu nakupenda, umali yangu anasa dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa.